Hii ni Real Media, tuko hapa kukupa taarifa za uhakika na za kuaminika. Kama unavyojua sasa hivi mwezi huu kutakuwa na mechi za kimataifa ambapo Dar es Salaam Afrika wao watacheza na US Monastir kutoka pale nchini Tunisia. Wamekwisha wasili nchini Tunisia kwa ajili ya kuwakabili US Monastir, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 1 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Kuna taarifa ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii zikihusiana na Dar es Salaam Afrika kwamba huenda mchezo wao huo ukabadilishwa muda au ukapangiwa muda mwingine kutokana na namna ambavyo hali ilivyo kule nchini Tunisia, kwani mpaka sasa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba kule nyuzi joto limekuwa 9, kwa maana kwamba limeshuka mpaka 9. Huku kwetu tunaweza kafika 28 mpaka 30. Sasa kule nyuzi joto ni 9, kwa hivyo kuna baridi kweli kweli. Kwa hivyo mchezo huo huenda ukabadilishwa, na kama utabadilishwa basi moja kwa moja tutakuleta taarifa hiyo. Lakini hii ni ratiba fupi Dar es Salaam Afrika katika mwezi huu Februari. Tayari wameshacheza na Namungo tarehe 4 na watacheza na US Monastir Februari 12 ambayo itakuwa siku ya Jumapili. Lakini hiyo kitoka hapo watacheza mchezo tarehe 19 katika uwanja Benjamin Mkapa dhidi ya TP Mazembe. Wakitoka hapo watacheza ligi kuu dhidi ya KMC, mchezo ambao hatuna hakika kama kweli utachezwa kutokana na namna ambavyo ratiba ilivyo. Lakini pia ukitoka hapo wataenda nchini Mali ambapo watamaliza mchezo wao huo dhidi ya Real Bamako. Dar es Salaam Afrika, hiyo ndo ratiba yake fupi ya mwezi huu Februari. Kutokana na hilo basi tumeamua kukuletea taarifa hizo kuhusiana na namna ambavyo mambo yatakuwa, lakini mchezo wa Dar es Salaam Afrika huenda ukabadilishwa muda kutokana na namna ambavyo hali ya hewa ilivyo pale nchini Tunisia. Tuna cha ziada. Hii ni Real Media, bye bye.